Hivyo wasikilizaji wetu na watazamaji, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha jioni. Ni muda kidogo tu, sababu tumeanza kama masaa yameenda kidogo, lakini ni kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Lakini kwa muda mchache ambao tuko nao, tutajaribu tuweze kugawana neno moja mbili la kuweza kututia nguvu na la kuweza kutuelimisha, ndio tuweze kuwa wakamilifu katika imani na pia katika hii safari ya kwenda Zayuni. Kwa hivyo karibuni ndio tuweze kutembea pamoja katika hii safari. Ni jambo la muhimu sana kwamba Muumba wetu aliweza kutufunulia hii neno lake la kweli, na ni neno ambalo ameficha wengi ambao ni wasomaji ambao wako na elimu kubwa, wengine wako na mali nyingi, wengine wako na nguvu, lakini ameweza kuchagua wale wake ambao ataweza kuwafunulia hili neno ndio aweze kulieneza katika nchi hizo nne za ulimwengu. Kwa hivyo nikianzia ndio tuweze kuokoa muda, tutaanza na kitabu cha Isaia ni 1 mstari wa 18. Tutasoma ndio tuweze kusikia maandiko yanatuambia nini. Sababu katika huu ulimwengu ama katika dunia hii mambo ni mengi ambayo yanatukwaza na pia yanakwaza watu wengi, na shetani hachagui huyu ni nani ama huyu yule ni nani. Kwa hivyo kila mmoja wetu ako katika hatari ya kuwekwa katika ile hali ya dhambi ama ya kukosea. Na ndio maana maandiko katika hicho kitabu ambacho nimesema, kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18, maandiko yanatuambia nini?
Haya, njooni tusemezane, asema Yahweh.
Haya, maandiko yametuambia njooni tusemezane, asema Yahweh.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ndio. Kwa hivyo Yahweh anasema tukaribie ndio tuweze kusemezana, ijapo tuko na dhambi ambazo ni nyekundu zitaweza kuwa nyeupe kama nini? Kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ndio. Hivyo Muumba wetu anatukaribisha katika kikao chetu na yeye ndio tuweze kusemezana kwa pamoja, ndio tuweze kupata ile kweli ambayo ataweza kutufundisha. Kwa hivyo ni jambo la maana sana kwamba haoni mwanadamu kama hafai katika mbele za macho yake, lakini ni vile tu anawasihi wanadamu wamkaribie ndio waweze kusemezana, na ndio mwanadamu aweze kupata baraka kutoka kwa Muumba wetu Yahweh. Kwa hivyo sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa kwanza, sehemu ya kwanza, mstari wa pili, halafu tuende mstari wa 11 mpaka mstari wa 19. Katika huu ulimwengu ama katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mawili ambayo yamewekwa mbele ya mwanadamu, na ndio tutasoma ndio tuweze kusikia mambo hayo mawili ndio yapi. Tusomewe ndio tuweze kusikia.
Kumbukumbu la Torati 30 aya ya kwanza ikasema, tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoweka mbele yako.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ni mpaka hapo tu. Yahweh ameweka mbele zetu baraka na laana. Kwa hivyo mbele zako msikilizaji na mtazamaji wetu, Yahweh ameweza kuweka baraka na pia laana iko. Kwa hivyo tukisoma mstari wa pili, acha tusikie venye maandiko yatasema, sababu tumeambiwa Yahweh ameweka baraka mbele zako na pia laana ameiweka mbele yako. Tusome mstari wa pili.
Nawe utakapomrudia Yahweh muumba wako
Haya, utakapomrudia Yahweh Muumba wako,
na kuitii sauti yake,
ndio.
mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Aha. Ehe. Ndio. Kwa hivyo Yahweh amesema kinagaubaga ya kwamba tukimrudia yeye, hapo ndipo baraka zitaanzia. Kwa hivyo tutaweza kupata baraka tukimrudia Muumba wetu, lakini tusipomrudia tukae kando na yeye, laana ndio itaweza kutupata. Msomaji, umemalizia huo mstari wa pili?
Ndiyo.
Okay, asante. Kwa hivyo mbele zetu imewekwa baraka na mbele zetu imewekwa laana, maandiko yametuambia. Kwa hivyo tukianzia mstari wa 11 tusome haya kwa haya mpaka 19. Maandiko yanasema nini juu ya baraka na laana?
Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali,
Haya, kwa hivyo Muumba wetu anasema haya maagizo ambayo anatuagiza hayako mbali na sisi na sio mazito. Haya, tuendelee.
si mbinguni hata useme,
Aha, si haiko juu mbinguni.
ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee,
Kwa hivyo hayako juu mbinguni ndio tuweze kuuliza nani ataenda huko ndio aweze kutuletea.
aje atuambie tusikie tupate kuyafanya?
Aha, kwa hivyo hakuna mtu akutuma ndiye aweze akaulize juu hayo mambo yote ama hayo maagizo yako karibu na sisi, mahali tuko yapo, mahali uko wewe msikilizaji wetu unasikia na unaelewa. Kwa hivyo hakutatumwa mtu ndiye aweze kwenda juu mbinguni akaulizie, sababu iko karibu na sisi. Tuendelee.
Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari
Aha. Kwa hivyo haiko mbali eti ng'ambo ya bahari. Haiko mbali ndio uweze kuuliza ni nani tutamtuma ndiye aweze kuenda na akuje atuambie. Tuendelee.
akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya?
Ndio. Ehe. Aha. Haya, kwa hivyo hakuna mtu atatumwa ndiye aweze kutuletea hiyo habari eti tuweze kumsikiza. Wakati ni huu na ni hapa ambapo unasikiza kwa wakati huu. Tuendelee.
Mstari wa 14,
Ndio.
lakini neno li karibu nawe sana,
Haya, neno liko karibu na wewe sana. Kwa hivyo mwenye anatusikia wakati huu hataweza kutumana ama kuulizia hilo neno liko wapi. Liko karibu tu hapa mahali unapotusikia na mahali huko linakufikia. Tuendelee.
lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako,
Ndio. Kwa hivyo liko karibu na kinywa chako na pia moyo wako, sababu unasikia na pia kuongea ama kunena, unaweza nena venye unasikia. Tuendelee.
upate kulifanya.
Ndio, upate kulifanya. Kwa hivyo ni kusikia na kulifanya.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema,
Angalia. Kwa hivyo mbele yako umewekewa nini? Una uzima na mema, halafu
na mema, na mauti na mabaya.
na mauti na mabaya. Kwa hivyo chaguo ni lako msikilizaji na mtazamaji wetu, sababu maandiko yametuambia mbele zako umewekewa mema na baraka, na pia mbele zako imewekwa mabaya na laana. Kwa hivyo wewe utachagua lenye utataka. Kwa hivyo chaguo ni lako msikilizaji. Tuendelee.
Mstari wake wa 16 ikasema, kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Yahweh Muumba wako, kuenenda katika njia zake
Ndio. Ndio. Yes. Kwa hivyo ni kuenenda katika njia za Muumba wetu Yahweh
na kushika maagizo yake
na kushika maagizo yake
na amri yake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
na amri yake na hukumu zake. Haya ndio upate uhai na kuongezeka.
Yahweh Muumba wako apate kukubarikia
Kwa hivyo tumesikia baraka zitakuja wakati, ama kubarikiwa itakuwa ni wakati unatii neno la Muumba wetu Yahweh, na neno ndilo hili ambalo unasikiza kwa wakati huu. Endelee.
katika nchi uingiayo kuimiliki.
Ndio.
Mstari wa 17 ukasema,
Yes.
lakini moyo wako ukikengeuka,
Haya, moyo wako ukikengeuka, kwa hivyo ukiona hii maneno sifuati ama sio mazuri.
usipotaka kusikiza,
Haya, usipotaka kusikiza, sababu kuna wale ambao wakisikia neno la Muumba wetu ni kama linawaudhi kwa njia hii ama lingine. Kwa hivyo kama hutaki kusikia maandiko yanasema nini?
lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia,
Haya, uende sasa ukatumikie miungu mingine na kuabudu.
na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
Haya, kwa hivyo kuangamia ndiko kutakufuata kama hautafanya yale ambayo Muumba wetu anatuagiza ama anatuamurisha tuweze kuyafanya.
Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiaye Yordani uingie kuimiliki.
Ndio. Haya,
Mstari wa 19, nimeshuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Haya, kwa hivyo Muumba wetu anasema amezishuhudia juu na nchi siku hii ya leo.
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Kwa hivyo mbele zako imewekwa uzima na mauti,
baraka na laana.
baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai,
Kwa hivyo Yahweh anatusihi tuchague uzima ndio tuweze kuishi,
wewe na uzao wako.
wewe na uzao wako. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi, mbele zako umewekewa laana na baraka. Kwa hivyo Yahweh ametusia kwamba tuweze kuchagua uzima ndio tuweze kuishi. Kwa hivyo baada ya hayo yote, Muumba wetu ameona atushauri ndio tuweze kuchagua ambalo ametuchagulia, na ndio uhai ama uzima ndio ameweza kutuchagulia. Kwa hivyo ni juu yako wewe pia umepewa answer sheet uweze kujaza lile pengo ambalo limewekwa, kuchagua baina ya maisha ama kuishi na kifo ama mauti, baraka na laana. Lakini Muumba wetu ametuambia tuchague baraka ndio tuweze kuishi. Kwa hivyo kama hautachagua leo, shida itakuwa ni juu yako, sababu muda umepewa na pia hata direction umepewa yenye utaweza kufuata. Kwa hivyo ni wakati wako uchague yenye utaweza kufuata, na ni uzima ndio uweze kuishi na uweze kupata baraka za Muumba wetu Yahweh. Kwa hivyo katika mambo yote ambayo tunayashuhudia katika huu ulimwengu, mambo yanakuwa ni mawili tu, kama vile maandiko yametuonyesha ya kwamba kuna uhai na kuna kifo, kuna baraka na kuna laana. Kama vile kuna usiku na kuna mchana. Usiku ni giza inakuwa, lakini mchana kunakuwa ni mwangaza. Pia katika maisha ama katika hii safari ya neno la kweli, mambo yanakuwa ni hivyo hivyo, ni mawili. Na pia Mwokozi wetu aliweza kunena juu ya jambo hilo katika kitabu cha Mathayo ni 7 mstari wa 13 na 14. Maandiko yanasema nini? Mathayo ni 7 mstari wa 13 na 14.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Haya, maandiko yanatuambia Yeshua aliambia wanafunzi wake ama wale ambao alikuwa anamsikiza akihubiri, akawaambia kwamba waingilie mlango ambao ni mwembamba, muromo uria muceke, maingirire muromo uria muceke.
maana mlango ni mpana
Haya, kwa maana ni mlango ni mpana
na njia ni pana iendayo upotevuni,
na njia ni pana yenye inaenda kwenye upotevuni. Kwa hivyo anasema nini? Ati muromo ni mwarie na njĩra nĩ njaramu ĩrĩa ĩthiaga rĩũrĩro. Thiĩ na mbere.
na njia ni pana iendayo upotevuni,
Na njia ni pana. Haya, iendapo upotevuni.
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo,
Haya, na wengi maandiko yanatuambia kwamba wengi hufuata hiyo njia yenye ambayo ni pana. Andũ aingĩ maingĩragĩra mũromo ũrĩa mwarie, na tũrerwo tugeragĩre mũromo ũrĩa mũceke. Thiĩ na mbere. Tuendelee.
bali mlango ni mwembamba
Haya, huo ni mstari wa 14 ambao unasema bali mlango ni mwembamba
na njia imesonga
na njia imesonga. Koguo mũromo ni mũceke na njĩra nĩ ngunderu
iendayo uzimani.
iendayo uzimani. Ũguo mũromo ũrĩa mũceke nĩguo ũthiaga kũrĩa kũrĩ muoyo kana muoyo-inĩ. Kwa hivyo tumeweza kulinganisha njia nyembamba na njia pana. Kwa hivyo ni kama vile maandiko yametuambia katika kitabu ambacho kimetangulia ya kwamba mbele yetu imewekwa baraka na laana, uzima na mauti. Kwa hivyo njia hizi mbili, kuna njia moja ya uzima na ni ile nyembamba, na kuna njia nyingine ya kuenda upotevuni, ndio ile njia ambayo ni pana. Na watu wengi maandiko yameweza kutuambia kufuata njia hiyo. Umemalizia msomaji?
Inasema
Ndio.
bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo wale watu ambao huiona ile njia ambayo inaenda kwenye uzima, maandiko yanatuambia ni wachache sana wale ambao wanaifuata na pia wanaweza kuiona ile njia ambayo ni nyembamba yenye inaenda katika uzima. Kwa hivyo hapa ni chaguo lako, na pia ujiulize, njia ambayo unafuata ni ile nyembamba ama ni ile pana? Sababu hapa ni mambo ambayo tunayashuhudia toka mwanzo wa uumbaji. Sababu muda wetu, niende katika sehemu ya pili sasa ya somo hili, ni tuone yani ile kweli ama neno la kweli litatoka wapi, ama ni akina nani ambao Muumba wetu wameweza kuchagua katika huu ulimwengu ama kutoka kwa mataifa ndio waweze kuwa ndio wanaeneza hili neno la kweli. Na tukianza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7, Kumbukumbu la Torati 7 mstari huo wa 6 twende mpaka mstari wa 8. Muumba wetu aliweza kuweka mambo hayo wazi wazi kabisa, ndio watu waweze kupata kuchagua kutokana na yale ambayo Muumba wetu aliweza kunena. Tusomewe hicho kitabu Kumbukumbu la Torati ni 7 mstari wa 6, wa 7 na wa 8.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Yahweh Muumba wako.
Haya, ilo taifa ambalo Muumba wetu anaongeza juu yake ni la Israeli. Akasema Hilo ni taifa ambalo ni takatifu mbele zake. Tuendelee.
Yahweh Muumba wako amekuchagua kuwa watu wake hasa
Kwa hivyo Muumba wetu anasema ameweza kuwachagua Waisraeli wawe ni wake hasa.
zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Kwa hivyo kutoka katika mataifa yote ambaye Muumba wetu aliweza kuyaweka, aliweza kuchagua taifa la Israeli ndio liweze kuwa ndilo litaweza kuhubiri neno lake ambalo ama pia liweze kuwa ndio ni kipenzi chake tangu mwanzo. Tuendelee.
Yahweh hakuwapenda ninyi,
Haya, kwa hivyo Muumba wetu anasema anataka kutoa sababu ya kuweza kuwapenda. Aliwapenda kwa sababu gani?
Yahweh hakuwapenda ninyi, wala hakuwachagua ninyi, kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote.
Ndio. Kwa hivyo Muumba wetu anasema hakuweza kuchagua taifa la Israeli kwa sababu eti walikuwa watu wengi. Hapana, aliwachagua wakiwa wachache. Kwa sababu gani?
Maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Kwa hivyo anasema walikuwa wachache kuliko watu wote. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba taifa la Israeli population yake ama idadi yake ya watu ni watu wachache kuliko mataifa mengine yote katika ulimwengu. Na Yahweh aliweza kuwachagua wakiwa ni wachache ndio aweze kuwatumia, ndio waweze kuwa tumaini lake ama mapenzi yake yaweze kutimia akiwatumia wale wachache ambao ndio Waisraeli. Tuendelee.
Bali kwa sababu Yahweh anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake
Aha. Alikuwa tumeambiwa alikuwa anataka kutimiza uwepo wake, ndio maana akawachagua.
aliyowaapia baba zenu.
Ndio, kwa hivyo alikuwa ameapa katika kwa baba zao ni wale wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Ndiyo sababu Yahweh akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi jueni ya kuwa Yahweh Muumba wenu ndiye muweza, Yahweh mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Okay, tumeweza kusikia maneno mengi katika hiyo haya, na ni vile Muumba wetu anataka kusema ama kutoa sababu za kuweza kuwachagua hilo taifa ndio liweze kuwa atalitumia kutimiza yale ambayo aliweza kuahidi baba zetu, ndio Abraham, Isaac na Yakobo, ndio aweze kutumia hilo taifa. Tukisoma zaidi katika kitabu cha Hesabu Nendali ama Numbers 23 mstari wa 9, anasema vipi zaidi ya hawa Waisraeli?
Kutoka kilele cha majabali namuona,
Kwa hivyo anasema kutoka kileleni gacobe-inĩ kairĩma nĩ aramona, anawaona.
na kutoka milimani namtazama.
Ndio,
Angalia, ni watu wakao peke yao,
ndio, ati ni watu wakao peke yao.
wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Waisraeli hawawezi kuhesabiwa kama mataifa ama na mataifa wengine.
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli?
Aha. Ndio.
Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Aha. Haya, kwa hivyo ni maneno matamu sana ambayo tumeweza kusikia katika hizo haya. Kwa hivyo Baba yetu anasema aonawaona akiwa mbali sana, na hawa watu ni tofauti na wale wa mataifa mengine. Na anasema zaidi ya kwamba Hawa watu hawezi fanyiwa hesabu. Wengine wakihesabiwa, hawa hawatahesabiwa pamoja na wale wengine wa mataifa. Kwa hivyo ni taifa ambalo ni special kwake, kwa Muumba wetu, na ndio maana anaongea mazuri na makubwa kumhusu ili taifa la Israeli. Kwa hivyo tukisoma kitabu kingine ni Zaburi 135 mstari wa 4, maandiko yanasema nini? Zaburi ni 135 mstari ni wa 4, maandiko yanasema nini?
Kwa sababu Yahweh amejichagulia Yakobo
Aya, Yahweh amejichagulia Yakobo,
na Israeli
ndio
wawe watu wake hasa.
wawe watu wake hasa. Kwa hivyo Yahweh Muumba wetu ndiye amewachagua ndio waweze kuwa watu wake hasa. Kwa hivyo hilo taifa la Israeli ama Waisraeli ni taifa la Muumba wetu Yahweh. Na ndio maana tukiendelea kusoma maandiko, tukisoma kitabu cha Revelation ni Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ni 14 huo mstari wa 6, maandiko yanasema nini?
Ufunuo ni 14 mstari wake wa 6.
Ndio.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Ndio. Haya, kwa hivyo Yahweh aliona malaika ameruka katikati ya mbingu
mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele.
awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Aha. Na kabila. Ndio. Ndio. Kwa hivyo kuna malaika alionekana ameruka katikati ya nchi ama katikati ya dunia akiwa na lile neno la kweli ambalo ni la milele na milele. Kwa hivyo hapo tumeona malaika, kama maandiko yametuambia malaika alionekana ameruka katikati ya mbingu. Ni wapi? Tutasoma maandiko machache ndio tuweze kujua ni wapi kutokana na maandiko. Na tutaanza na kitabu cha Kutoka, ni Exodus, ni 8 mstari wa 22. Kutoka 8 mstari wa 22 ndio tuweze kujua hapo malaika alionekana ameruka katikati ya nini? Kati ya mbingu ni wapi?
Kutoka 8:22.
Ndio.
Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanaokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Yahweh kati ya dunia.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Haya, imeishia hapo.
Ndiyo,
Kwa hivyo eti ndio watu waweze kujua yeye Yahweh ndiye ako kati ya dunia.
kati ya dunia,
Kati ya dunia. Kwa hivyo mahali yule malaika alionekana ameruka kati ya mbingu, Yahweh amesema kwa kinywa chake akasema yeye yuko kati ya dunia.
ya dunia. Kwa Kiingereza inasema, to the end thou mayest know that I am Yahweh in the midst of the earth.
Yes. Yes. Yes, Yahweh at the midst of the earth. Kwa hivyo dunia iko na katikati yake. Kwa hivyo hata kama dunia ama earth ni mviringo ama ni sako, kama vile si huona masomo katika vitabu, iko na katikati yake. Na hiyo kati ndio tunasikia katika magazeti ama kwa TV na inaitwa Mashariki ya Kati ama Middle East. Middle ni katikati. Na hizi taifa ambayo zimetajwa hapo katika hicho kitabu ziko katika Middle East ama ni pale katikati ya dunia. Na ndio Waisraeli Yahweh aliweza kuwachagua wakiwa katikati ya dunia.
Kwa hivyo tukiongea mambo ya Middle East, tunaongea juu ya kati ya dunia, na wale ambao wamekaa katika hiyo kati ya dunia ni wale ambao ndio wanaitwa ni Waisraeli. Tusome kitabu kingine cha Isaia 19 mstari wa 24 ndio tuweze kufafanuliwa zaidi, ndio tuweze kuamini ya kwamba Baba wetu alifanya kila jambo kwa kusudi lake na alikuwa na sababu ya kulifanya ama kulinena. Tusomewe.
19:24 Isaia.
Ndio.
Katika siku hiyo Israeli atakuwa wa watu pamoja na Misri na Ashuru,
Haya, tumesikia kwamba Israeli atakuwa wa watu pamoja na Ashuru na Misri. Kwa hivyo Syria na Egypt.
watakuwa baraka kati ya dunia.
Watakuwa baraka kati ya dunia. Tukirudi katika map ya ulimwengu, tunaona Israeli wamepakana na na wa nini? Na wa Syria na wale ambao ni na Egypt, ndio na Egypt na zile nchi za Waarabu ziko hapo katika na Palestine. Hizo ndizo taifa ambazo ziko katikati ya ulimwengu. Kwa hivyo yule malaika mahali alionekana ameruka ni pale katikati ya mbingu, na ndipo pale sasa Middle East. Na tukiendelea na hayo maandiko katika kitabu cha Zakaria ni 8, Zakaria ni 8 mstari huo wa kwanza mpaka wa 3. Tutaendelea, maandiko yataendelea kutufafanulia zaidi. Zakaria ni 8 mstari huo wa kwanza hadi 3.
Zakaria 8 kuanzia 1. Neno la Yahweh wa majeshi likanijia kusema, Yahweh wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake kwa ghadhabu kuu.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Maana Yahweh asema hivi, mimi nimerudi Sayuni,
Asema nini Yahweh? Haya, kwa hivyo Baba wetu Yahweh anasema amerudi Zayuni, na Zayuni iko huko Israeli. Kwa hivyo anasema amerudi Zayuni.
nami nitakaa katikati ya Yerusalemu,
Bas, anasema atakaa katikati ya Yerusalemu, na hapo ndipo katikati ya ulimwengu.
na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli,
Aha, Yerusalemu itaitwa na Israeli ama Yerusalemu itaitwa mji wa kweli.
na mlima wa Yahweh wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu.
Kwa hivyo huo mlima mtakatifu ni Mount Zion. Kwa hivyo malaika mahali alionekana ameruka kati ya mbingu ni pale Israeli, Yerusalemu, sababu maandiko yameweza kusema wazi kabisa ya kwamba Yahweh amerudi Zayuni na atakaa katikati ya Yerusalemu. Kwa hivyo maandiko tukiendelea mstari wa 3 yatatuambia zaidi kuhusu hilo jambo. Tuendelee.
Mstari wa 4, Yahweh wa majeshi asema hivi, wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu, kila mtu ana mkongojo wake,
Ndio. Ndio. Kila mtu na mkongojo wake, sababu atakuwa ni wazee.
kwa kuwa ni mzee sana.
Kwa hivyo ni mzee sana. Kwa hivyo maandiko yanatuonesha kwamba ule mji wa Yerusalemu ndipo mji wa Muumba wetu Yahweh, na ndipo yule malaika ambaye alionekana ameruka kati ya mbingu. Maandiko yalikuwa yanaongea juu ya huyo mji wa Yerusalemu. Pia tukiongezea kitabu kingine kimoja cha Ezekiel 5 mstari wa 5 inasema nini? Ezekiel 5 mstari wa 5.
Ezekieli 5 aya yake ya 5, Yahweh Mungu wetu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeweka kati ya mataifa,
Ndio. Ndio. Haya, Yahweh anasema hii Yerusalemu Ameiweka kati ya mataifa
na nchi za uzunguka pande zote.
na nchi zimezunguka Israeli zote. Yani Israeli iko katikati, nayo mataifa yanazunguka Israeli. Kwa hivyo ndio kati ya ulimwengu ama kati ya dunia ni mji wa Israeli. Tuendelee. Ama umesoma hiyo 5?
Na mstari wa 5 ndio wa 6, na umeasi hukumu zangu
Ehe. Yeah. Oh, tulikuwa tunasoma tu mstari wa 5 ndio umetuambia, maandiko yametuambia ya kwamba Israeli imewekwa kati ya mataifa
na nchi za uzunguka pande zote.
na nchi za uzunguka pande zote. Kwa hivyo ni kama kisima cha maji, maji mahali yanatoka ni kama sasa maandiko yanatuambia ni hapo Israeli, mataifa yanauzunguka. Kwa hivyo neno la kweli ambalo tulisoma katika kitabu cha za Revelation, ndio Ufunuo 14 mstari wa 6, ndio maandiko yalituambia yule malaika alionekana ameruka kati ya mbingu akiwa na lile neno la kweli. Kwa hivyo neno la kweli maandiko yanatuonesha ya kwamba litafundishwa ama litatoka huko Yerusalemu. Sababu Yerusalemu, maandiko yameweza kutuambia kwamba huo ni mji wa Muumba wetu Yahweh. Kwa hivyo tukiendelea na maandiko katika kitabu cha Isaia niyo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaia ni 2 mstari wa kwanza hadi 3, ndio tuweze kusikia kabisa ya kwamba huo mji wa Yerusalemu Yahweh ndiye ameweza kuchagua.
Isaia ni 2 aya ya 1 hadi 3 ikasema, hili ndilo liona Isaia mwana wa Amozi
Ndio. Kwa hivyo Isaia aliona vipi?
katika habari za Yuda na Yerusalemu,
Haya, kuhusu Yuda na Yerusalemu.
na itakuwa katika siku za mwisho,
Haya, siku za mwisho Isaia aliona nini?
mlima wa nyumba ya Yahweh
Haya, mlima wa nyumba ya Yahweh, na tumeona ni huko Yerusalemu,
utawekwa imara juu ya milima,
utawekwa imara juu ya milima.
na utainuliwa juu ya vilima,
Haya, utainuliwa zaidi juu ya vilima.
na mataifa yote watauendea makundi makundi,
Haya, mataifa yote yatauendea makundi makundi.
na mataifa mengi watakwenda na kusema,
Haya, mataifa wengi wataenda na kusema nini?
njooni twende juu mlimani kwa Yahweh,
Njooni twende juu mlimani kwa Yahweh. Na tukumbuke ule mlima ni mlima Zayuni huko Yerusalemu.
nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo,
Kwa hivyo ni nyumbani mwa Yahweh wa Yakobo.
naye atatufundisha njia zake,
Atatufundisha njia zake. Kwa hivyo kutoka huo mji wa Yerusalemu ndipo tutaweza kupata mafundisho ya Muumba wetu Yahweh. Tuendelee.
nasi tutakwenda katika mapito yake.
Haya, wale ambao wataenda huko ndio wafundishwe, wanasema wataenda katika mapito ya Yahweh. Tatu.
Maana katika Sayuni itatoka sheria
Haya, kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba kutoka Zayuni itatoka sheria
na neno la Yahweh katika Yerusalemu.
na neno la Yahweh katika Yerusalemu. Kwa hivyo maandiko yameweza kuweka mambo wazi kabisa ya kwamba neno la kweli litatoka Yerusalemu. Kwa hivyo neno la kweli halitatoka huko Marekani, neno la kweli halitatoka huko Uingereza, neno la kweli halitatoka hapa Kenya, neno la kweli halitatoka huko Roma, neno la kweli halitatoka mahali popote pengine isipokuwa tu ni Yerusalemu huko Israeli. Kwa hiyo maandiko yameweza kutuonyesha kwamba wazi kabisa bila ufiche wowote ambao ya kwamba neno la Yahweh litatoka huko Yerusalemu. Na pia katika hilo nini, hiyo hali, sababu maandiko yamesema neno litatoka Yerusalemu, ni akina nani wataweza kufundisha hilo neno? Tutasoma kitabu cha Yeremia. Yeremia ni 3 mstari ni wa 14 na 15. Yeremia 3 mstari wa 14 na 15, maandiko anasema nini?
Rudini enyi watoto wenye kuasi,
Ndio, watoto wenye kuasi na wanaambiwa na warudi.
asema Yahweh,
Ndio.
maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja
Ndio. Ndio, atatoa mtu mmoja katika mji mmoja,
na wawili wa jamaa moja,
haya, na wawili wa jamaa moja,
nami nitawaleta hata Sayuni,
atawaleta hata Zayuni. Kwa hivyo hapo maandiko yanatuambia hivi, Yahweh ndiye ataweza kuchagua watu. Anachagua huyu, anachagua mwingine kutoka pande hii, mwingine pande lile nyingine, awapeleke Zayuni. Akiwapeleka huko itakuwaje?
nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu,
Ndio. Haya, kwa hivyo Yahweh anasema akishawachagua atawapatia wachungaji ambao huipendeza roho yake, ama wale ambao wanampendeza Muumba wetu. Kwa hivyo pia wachungaji Yahweh ndiye ataweza kuwachagua, si watu kujichagulia ama watu kujichagua, hapana. Akiwachagua atawafanya wawe ndio watachunga watu wale ambao ameweza kuwaita kutoka pande hili na pande lingine. Tuendelee.
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Haya, kwa hivyo wale ambao watachaguliwa watakuwa ni wenye maarifa na pia wawe ni wenye fahamu.
Kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Yahweh, siku zile hawatasema tena, sanduku la agano la Yahweh, wala halitaingia moyoni, wala hawatalikumbuka.
Itakuwaje? Ndio. Aha. Aha. Ndio. Na ndio. Haya, kwa hivyo yani Yahweh anasema ya kwamba atachagua mmoja kutoka pande hii ama katika hii nyumba, wengine katika jamaa ingine hapo kando, wote atawakusanya awapeleke Zayuni. Akiwapeleka Zayuni, kwa hivyo si kubeba wapeleke huko Israeli eti ndio wao wamepelekwa Zayuni kule kwenye mlima. Hapana, sio hivyo. Ni awalete katika neno lake, ambapo maandiko yametuambia litatoka huko Zayuni, Israeli, huko Yerusalemu. Kwa hivyo akiwaleta huko, atawachagulia wale wachungaji ambao wataweza kuwachunga kwa fahamu na kwa kweli. Kwa hivyo wale wachungaji ambao mtu ataweza kuwachagua ni wale ambao pia ameweza kuwafanya wawe walinzi wa kondoo zake, ambao ni wenye maarifa na ni wenye kweli. Kwa hivyo hakutakuwa ni kudanganya watu, haitakuwa ni kubembeleza watu kwa hila ndio waweze kuingia katika imani alafu wawe ni kondoo wa kuchinjwa. Haitakuwa ni hivyo. Kwa hivyo watafundishwa kwa kweli na kwa maarifa. Tukiendelea katika hiyo neno, tutasikia kwamba katika hicho kitabu cha Warumi, Warumi ni 9 mstari wa 4, ndio maandiko yaweze kutufafanulia zaidi ya kwamba wale walinzi ambao Yahweh atawachagua ndio akina nani. Wale walinzi ambao Yahweh ameweza kuchagua ndio akina nani? Sababu imeweza kuwatuambia katika maandiko ya kwamba yeye amerudi huko Zayuni, huko Israel, na pia ameweza kuchagua walinzi ama nini, wale wachungaji wa kuchunga kondoo zake ndio akina nani? Maandiko yatuambie, Warumi ni 9 mstari wa 4.
ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana
Ndio Waisraeli, Aliwafanya wanawake kama vile tulisoma kitabu cha Zaburi 135 mstari wa 4. Yahweh ndiye aliweza kuchagua Israeli akamfanya ndiye mwanawake wa kumpendeza. Tuendelee.
na ule utukufu
Haya, utukufu ni wa Waisraeli,
na maagano
maagano pia ni ya Waisraeli,
na kupewa Torati
na Torati pia Waisraeli waliweza kupewa Torati.
na ibada ya Yahweh
Ibada yao pia wao ndio waweza kupatiwa.
na ahadi zake,
Ahadi zake pia aliweza kuwapea wale Waisraeli
ambao mababu ni wao,
ambao mababu ni wao. Kwa hivyo ni Abrahamu, Isaka na Yakobo.
na katika hao alitoka Yashua
Na katika hao Yeshua alitoka kutoka kwa hawa,
kwa jinsi ya mwili,
kwa jinsi ya kimwili alitoka katika hiyo lineage ya Abraham, Isaac and Jacob.
ndiye aliye juu ya mambo yote,
Na yeye ndiye aliye ako juu ya mambo yote.
Yahweh mwenye kuhimidiwa milele.
Yaani na yeye ndiye mwenye kuhimidiwa milele na milele. Amen. Kwa hivyo maandiko yametuambia kweli ya kwamba Waisraeli ndio waliweza kuchaguliwa tangu mwanzo ya kile kitabu ambacho tuweza kusoma cha Kumbukumbu ya Torati 7 mstari wa 6 hadi mstari huo wa 8. Pia tukisoma kitabu kile cha Luka, Luka ni ile 24 mstari ni ule wa 47, ndio tuweze kusikia naye Mwokozi juu maandiko ametuambia yeye Yeshua ama Mwokozi wetu ametoka katika ile lineage ya Abraham, Isaac na Jacob, na ndiye ako juu ya mambo yote. Alisema nini kuhusu neno la Yahweh katika siku za mwisho? Luka ni 24 mstari wa 47.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake
Haya ni ya kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake.
habari ya toba na ondoleo la dhambi,
Habari ya toba na ondoleo la dhambi, ama mambo ya kutubu na kuondolewa dhambi,
kuanza tangu Yerusalemu.
kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hivyo Yeshua alikuja na ile tu taarifa ambayo ilikuwa imetolewa kule awali na wale mababu zetu, ya kwamba neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu. Ndivyo tumeweza kusikia pia manabii waliweza kutabiri hilo. Yeshua akaja, hilo ni Agano Jipya ama ni New Testament, akaweza kusema hayo ama kunena hayo. Kwa hivyo hakuna wasiwasi wowote ya kwamba sasa tumeweza kupata kiini ama mahali neno la Yahweh ama neno la kweli litaweza kuhubiriwa kutoka Yerusalemu. Maandiko yameweza kutufafanulia kabisa na kuweka hayo mambo yote wazi, ndio tuweze kuwa na ule ukweli hata tukiongea ama tukifundisha kwamba hilo kweli iko katika huo mji wa Israeli, mji mkuu ni Yerusalemu. Pia kwani hao Waisraeli wako na ziada yao ni gani tukilinganisha na mataifa wengine? Sababu kitabu cha Kumbukumbu la Torati tulisoma tukaambiwa ya kwamba Yahweh aliweza kuwachagua, na sio kwa vile walikuwa wengi wakihesabiwa kama mataifa wale mengine. Ni kwa sababu gani? Tutasoma kitabu cha Warumi ni 3 haya ya kwanza na ya pili, ndio tuweze kusikia vile mambo maneno ama neno la Yahweh litaweza kutuambia zaidi.
Basi Myahudi ana ziada gani?
Basi Myahudi ama ndiye Mwisraeli ana ziada gani? Ama amepita watu wale wengine ama mataifa wengine na nini?
Na kutahiriwa kwafaa nini?
Haya, na kutahiriwa kwa nini? Sababu hao nilikuwa ni Jews, walikuwa wanatahiriwa. Na kwa hivyo huko kutahiri kwa faa nini?
Kwafaa sana kwa kila njia, Kwanza, kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Yahweh.
Ndio. Kwa hivyo Waisraeli ama ya Wayahudi walikabidhiwa wamekabidhiwa nini zile nini mausia ya Yahweh.
Mausia ya Yahweh.
Tuendelee.
Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini?
Kwa hivyo hata kama baadhi yao hawakuweza kuamini, kutoamini kwao hakufanyi yes.
Kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Yahweh.
Kwa hivyo kutoamini kwa wale ambao ni wachache hakuwezi batilisha uaminifu wa Yahweh. Kwa hivyo vile Yahweh alisema na aliwachagua na akasema hao ndio wanawake. Sasa wale ambao hawakumwamini hawawezi batilisha mapenzi ya Yahweh ama maamuzi ya Muumba wetu Yahweh. Kwa hivyo ni ya kudumu milele na milele. Kwa hivyo hakuna wakati ambao utakuja ama utafika isemekane ya kwamba wale Waisraeli sio wenye ukweli ama neno la kweli halitatoka huko ama halitaweza kuhubiriwa kutoka Yerusalemu huko Israeli. Kwa hivyo ni ukweli kabisa ya kwamba huo mji wa Yerusalemu ndio mji wa kweli. Tumesoma vitabu ya manabii na pia Yeshua ameweza kutuambia hivyo hivyo katika hicho kitabu ambacho tumesoma cha Luka 24 mstari wa 47. Pia Paulo ameweza kutoa ushuhuda kwa niaba ya mitume wengine ya kwamba Yahweh hawezi badilika ama hawezi batili usemi wake ama vile alikuwa amesema ama ameamua kuhusu Waisraeli. Na ndio maana maandiko yanatuambia nini katika kitabu cha Yohana. Kitabu ni cha Yohana 6 mstari wa 41, tuende hapo mpaka 44. Inasema nini? Kitabu ni cha Yohana. Yohana ni 6 mstari wa 41 mpaka 45.
Ikasema, basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Ndio. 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 Kwa hivyo kuna wale nini tumesikia Wayahudi walinung'unika wakati Yeshua alisema yeye ndiye chakula ambacho kimetoka huko juu mbinguni. Tukumbuke ya kwamba kitabu cha Warumi 9 tulisoma tukasikia ya kwamba Yeshua ndiye ako juu ya mambo yote na juu ya kila kitu. Kwa hivyo aliposema ya kwamba yeye ndiye chakula ambacho kimetoka juu mbinguni, Wayahudi waliweza kunung'unika. Tuendelee tusikia zaidi.
Wakasema, je, huyu siye Yeshua mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye?
Wakasema nini? Kwa hivyo waliona huyu ni yule tu mtu wa kawaida ambaye tunamjua, tunajua wazazi wake, hata pengine ndugu na dada tu wanawajua, walikuwa wanajua. Tuendelee.
Sasa asemaje huyu,
Sasa anasema nini? Kwa hivyo aliona ni kama yeye ni mwendawazimu.
nimeshuka kutoka mbinguni?
Ndio, tuendelee.
Basi Yeshua akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi.
Ndio.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka,
Ndio. Kwa hivyo Yeshua anasema hakuna yeyote ambaye anaweza enda kwa baba yetu ama hawezi kwenda kwake kama hajavutwa na Muumba wetu ama na baba wetu. Tuendelee.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Naye atafufuliwa siku ya mwisho. Kwa hivyo katika haya mambo yote ambayo tunaongea ama tunasoma kwa wakati huu, Yahweh ndiye huweza kuvuta mtu anamleta kwa mwanawe Yeshua ndio aweze kupata uokovu, sababu Yeshua ndiye muokozi. Kwa hivyo Yahweh ndiye anavuruta mtu anamleta kwa mwanawe Yeshua ndio aweze kuokolewa. Na akimleta itakuwaje? Tuendelee.
Imeandikwa katika manabii,
Haya, kwa hivyo katika vitabu vya manabii imeandikwa nini?
na watu watakuwa wamefundishwa na Yahweh.
Na watu watakuwa wamefundishwa na Yahweh.
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Kwa hivyo mwenye kusikia, kama vile wasikizaji mnasikia kwa wakati huu, na kujifunza huja kwa Baba wetu. Kwa hivyo sababu hili neno halitoki kwa mwanadamu, limetoka kwa Baba wetu Yahweh. Kwa hivyo mwenye kulisikia na kujifunza huja kwa Baba wetu Yahweh. Kwa hivyo Yahweh ndiye mwalimu mkuu katika haya mambo yote. Kwa hivyo kuchagua kwake ambao tulisoma katika kitabu cha Yeremia 3 ya kwamba yeye ndiye huchagua walinzi wa kuweza kulisha kondoo zake, yeye ndiye mwenye kuwapatia maarifa ndio waweze kulisha kondoo. Kwa hivyo Yahweh ndiye anafunza. Tukisikia ama mtu akisikia anaendelea kujifunza zaidi, halafu anakuja kwa Yeshua. Kwa hivyo katika hayo maandiko ambayo tumeweza kusoma, tumeona ya kwamba hili neno la kweli lilikuwa limetabiriwa tangu zamani ya kwamba litatoka huko Yerusalemu, na wale ambao wataweza kulihubiri katika siku za mwisho kulingana na kitabu cha Isaia 2 ni Waisraeli. Tukiendelea katika hiyo hali ya maandiko, tuongezee kitabu cha Zaburi 87 mstari ni wa pili, moja na pili. Maandiko yanasema nini? Zaburi 87 mstari wa kwanza na wa pili.
Msingi wake upo juu ya milima mitakatifu.
Kwa hivyo tumesikia kwamba misingi yake ya Baba wetu Yahweh iko juu ya mlima mtakatifu. Tuendelee.
Yahweh ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo.
Kwa hivyo Yahweh apenda, turudie.
Yahweh ayapenda malango ya Sayuni
Okay, Yahweh ayapenda malango ya Zayuni
kuliko maskani yote za Yakobo.
kwa hiyo kuliko maskani yote ya Yakobo. Kwa hivyo Yahweh ndiye aliweza kuchagua Zayuni uwe mji wake mkuu, na Zayuni niliweza kuambia kwamba uko katika mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo maskani ya Yahweh iko Yerusalemu, uko Israel. Kwa hivyo tumeweza kuona ya kwamba katika hayo maandiko ambayo tumeweza kusoma ni ya kwamba neno la Yahweh litahubiriwa kutoka huko Yerusalemu, lakini sio katika mji mwingine wowote ama taifa lingine lolote katika huu ulimwengu. Kwa hivyo ni kwa kifupi tu ambapo tumeweza kuongea hayo, na tuko na ushuhuda ya kwamba maandiko yameweza kutuonesha kabisa kinagaubaga ya kwamba neno la Yahweh na ndilo neno la kweli litatuhubiriwa kutoka huko Yerusalemu. Kwa hivyo watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, tutaweza kutimizia hapo ndio tuweze kupata mapumziko kidogo, na tuwashukuru sana kwa kututazama na kuweza kutusikiza, na tutaendelea hapo asubuhi Yahweh akipenda. Usiku mwema.